Kwa nini wachawi huwachanja watu chale usiku? Labda umeamka umejikuta umechanjwa chale. Hivi unajua kwa nini wachawi hufanya hivyo? Kupitia hapa utaambuambua mawili matatu. Ndugu yako hapa Dastan Fredi Kamala. Katika maeneo mengi ya vijijini ni jambo la kawaida sana kwa watu kuamka na kujikuta wakiwa wamechanjwa chale sehemu mbalimbali mwilini na wasijue chale hizo wamechanjwa na nani na kwa nini wamechanjwa chale. Jambo hili halitokei maeneo ya vijijini tu, bali hutokea hata mijini pia. Watu huamka asubuhi na kujikuta wakiwa wamechanjwa chale na bila kujua ni nani aliyehusika kuwachanja chale hizo na alifanya hivyo kwa sababu gani hasa. Katika chakula cha ubongo cha leo tutapata kuwafahamu ni akina nani hao wanaowachanja watu chale usiku wakiwa wamelala na huwa wanafanya hivyo kwa sababu gani hasa. Moja kwa moja tuanze kuangazia kwa nini wachawi huwachanja watu chale usiku. Wachawi huwachanja watu chale kwa sababu mbalimbali. Baadhi ya hizo sababu ni kama ifuatavyo. Moja ni kusoma nyota za wahusika. Stori ya maisha ya kila mtu huwa imeandikwa kwenye damu yake. Kwa kutumia maarifa ya juu kabisa ya kichawi, wachawi wanaweza kusoma stori nzima ya maisha ya mtu kwa kutumia damu yake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba katika ulimwengu wa rohoni, damu ya mtu ni kama ubao ama kitabu ambacho kimeandikwa stori nzima ya mtu huyo. Siri na mipango yote ya maisha ya mwanadamu ambayo amepangiwa na Mwenyezi Mungu imeandikwa katika damu yake. Wachawi wakitaka kujua kuhusu siri hii, uhaha huku na kule kutafuta damu ya mtu ambaye wanataka kujua kuhusu maisha yake. Hivyo basi wachawi wanavyomchanja mtu chale pamoja na mambo mengine, hufanya hivyo kwa lengo la kupata damu ambayo wataitumia kusoma nyota ya muhusika. Kama ambavyo wataalamu wa kisayansi wanaweza kujua maisha ya mtu yakoje kwa kumfanyia mtu huyo kipimo kiitwacho full blood picture, basi vivyo hivyo wachawi wanaweza kujua siri ya maisha ya mtu kwa kutumia damu yake. Naomba nieleweke vizuri kuhusu kipimo cha full blood picture. Simaanishi kwamba madaktari watafahamu kwamba maisha ya huyo mtu yatakuwaje huko mbeleni, la hasha, sijamaanisha hivyo. Ninamaanisha kipimo cha full blood picture ni kipimo kinachoonyesha hali halisi ya afya ya mtu, na kama tujuavyo, maisha ni afya na afya ndiyo maisha. Kwa kufanya kipimo cha full blood picture, madaktari wanaweza kubaini kama mhusika ana virusi vya ukimwi, kisukari, presha, shinikizo la damu, lehemu mwilini na kadhalika. Wanaweza kujua kama mtu ni mgonjwa au ana afya njema. Na kwa kujua kama mtu ni mzima buheri wa afya au anasumbuliwa na maradhi mazito ndani ya mwili wake, ni sawa na kujua kuhusu maisha yake, kwa sababu maisha ya mtu ni afya na afya ndiyo maisha ya mtu. Ukiachilia mipango ya Mungu na shari za wachawi, afya ya mtu ndiyo inayoamua umri wa mtu kuishi. Uhai wa mtu upo kwenye damu yake. Vivyo hivyo basi, wachawi wanapotaka kujua siri za maisha ya mtu hufanya hivyo hivyo kwa kutumia damu yake. Hii ni kwa sababu maisha ya kila mwanadamu yameandikwa kwenye damu yake. Siri zote kuhusu maisha ya kila mtu zimefichwa kwenye damu yake. Hiyo nimekupa maana ya kwanza kwa nini wachawi huwachanja watu chale usiku. Lakini mbili, lengo lao ni kuiba nyota. Hii ni sababu nyingine kwa nini wachawi huwachanja watu usiku wakiwa wamelala. Hufanya hivyo kwa lengo la kuiba nyota zao. Swala la kuiba nyota huja baada ya kusoma nyota ya muhusika kupitia damu yake na kuona kwamba inafaa kuchukuliwa kwa matumizi mbalimbali kama vile biashara, mali na kadhalika. Hivyo sababu ya pili ya mtu kuchanjwa chale usiku ni wachawi lengo lao waibe nyota. Sababu ya tatu ni kupima kinga ya mtu.
Kama nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba ndani ya damu ya mtu ndimo kumefichwa kila kitu kuhusu mtu huyo. Kila siri inayomhusu mwanadamu imeandikwa ndani ya damu yake. Hivyo wachawi wanapotaka kupima mtu fulani ana kinga kubwa kiasi gani, hufanya hivyo kwa kusoma damu yake au vitu vya mtu huyo ambavyo vimetokana na msukumo wa damu yake kama vile manii na kadhalika. Kumbuka kuwa kinga yoyote ile ya mtu huwa inakaa kwenye damu yake. Dawa anazochanjwa mtu kwa ajili ya kinga, dawa anazokula mtu ama kunywa kwa ajili ya kinga huwa zinaenda kukaa kwenye damu yake. Sasa basi, katika uchawi, njia ya juu kabisa ya kujua kinga ya mtu ikoje ni kusoma damu yake. Hivyo basi, wachawi wanapomchanja mtu chale, pamoja na mambo mengine, hufanya hivyo kwa lengo la kupima kinga ya mtu huyo. Na lengo la kutaka kujua kinga ya mtu ni kujua mtu huyo kinga yake ina nguvu kiasi gani. Na wakishajua nguvu ya kinga ya mtu huyo, kitakachofuatia hapo ni kutuma uchawi kuteketeza kwanza kinga yake ili wapate urahisi au mwanya wa kutupa uchawi wao kwa mtu waliyemkusudia. Hivyo sababu ya tatu ni kupima kinga ya mtu. Sababu ya nne ni kupanda mapando ya kichawi. Inaeleweka vyema kwa watu wengi kuwa mwanadamu aliumbwa kwa udongo. Wachawi wanaamini sana katika jambo hili. Wao hawaishii tu kuamini kwamba mwanadamu ni udongo, bali wanaenda mbele zaidi na kumtriti mwanadamu kama tu udongo kabisa. Na katika kudhihirisha hilo kwa vitendo, wachawi wanaweza kuutumia mwili wa mwanadamu kupanda mapando yao mbalimbali. Wachawi wanaweza kuutumia mwili wa mwanadamu ambao ni udongo kama vile shamba la kupandia mapando yao. Unafahamu, tunapanda mazao kwenye udongo, hivyo na wao hutumia mwili kama shamba lao ili kupanda mapando yao. Mapando yao yanaweza kuwa kwa faida yao wao kama wachawi, huku mtu huyo wakimtumia kama shamba tu, au hayo mapando yanaweza kuwa kwa ajili ya mtu huyo ili baadaye aje ayavune katika maisha yake halisi. Ndani ya mwili wa mwanadamu inaweza kupandwa roho ya mauti ambayo itakuwa inakuwa kadri mwanadamu anavyokuwa, na yenyewe pia inakuwa, na anaweza kula matunda ya roho hiyo hata baada ya miaka 20. Inaweza kupandwa roho ya kukataliwa, roho ya umaskini, roho ya ufukara na kadhalika. Na mwisho wa siku mtu huyo hayo matunda atakuja kuyala mbele ya safari huko. Kwa hiyo chale hizo za wachawi zaweza kuwa ishara kwamba wachawi walikuwa wanalima kwenye mwili wako na kupanda mapando yao ya kichawi kupitia damu yako. Nimekupa sababu ya nne ya wachawi kukuchanja chale usiku ni kupanda mapando ya kichawi. Sababu ya tano ni kufugia majini wachafu. Wachawi wanaweza kuutumia mwili wa mwanadamu kama banda la kufugia majini wachafu ambao watakuwa wanawachukua kuwatumia kila watakapowahitaji. Majini hao wachafu wanaweza kukaribishwa kwenye mwili wa mtu kupitia chale hizo za kichawi. Chale hizo hutumika kama antena za kuwavuta majini wachafu ndani ya mwili wa mtu waliyemkusudia. Hivyo sababu ya tano, wachawi huchanja watu chale usiku. Lengo ni kwamba katika huo mwili lengo lao wafugie majini wachafu. Lakini sababu ya sita, kumpaka mtu nuksi na mikosi. Kama nilivyosema hapo awali kuwa stori ya maisha ya mtu huwa imeandikwa kwenye damu yake. Kuna kanuni moja ambayo ni kanuni kubwa kabisa katika ulimwengu wa rohoni. Hiyo kanuni inasema kwamba chochote utakachokiunganisha na damu ya mtu basi kinaweza kuwa sehemu ya mtu huyo, na kitu hicho kikisha kuwa sehemu ya mtu huyo basi kinakuwa sehemu ya maisha ya mtu huyo, na kikisha kuwa sehemu ya maisha ya mtu huyo basi kitaanza kujidhihirisha chenyewe katika maisha ya mtu huyo. Hii ni kwa sababu damu ndiyo nishati inayoendesha maisha ya mtu. Nishati hii ndiyo ambayo inaamua kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Wachawi kwa kulitambua hilo huwa wanafanya uchawi maalum wa kuunganisha damu ya mtu na vitu vibaya, ili vitu hivyo vibaya na vichafu vikafanyike kuwa sehemu ya damu ya mtu huyo, na hivyo kuharibu utaratibu mzima wa maisha ya mtu huyo. Hufanya hivyo kwa kuwatia watu nuksi, nuksi ambayo inaweza kuingizwa kwenye mfumo wa maisha ya mtu huyo kwa njia nyingi sana. Njia kubwa kuliko zote ni njia hiyo ya kuwachanja chale na kuwapaka nuksi hizo. Nikwambie ndugu yangu, nuksi sio neno tu kama baadhi ya watu wanavyofikiria ama kuchukulia. Nuksi ni uchawi kabisa ambao nguvu yake ubeba maudhui ya jina lake. Na nikwambie, zipo nuksi za aina nyingi sana. Mojawapo kati ya hizo nuksi ni nuksi ambayo inatengenezwa kwa vitu mbalimbali kama vile kinyesi cha mtu, tena kinyesi freshi kabisa. Mbali na kinyesi cha mtu, pia kinyesi cha nyani, kinyesi cha sokwe, lakini pia hata kinyesi cha chatu, kinyesi cha kenge, lakini pia uchukua na uchafu wa kwenye majalala saba, yani madampo saba. Wakati uchafu huu unachukuliwa, hufanyika tambiko maalum la kichawi linalohusisha kafara ya mnyama au ndege, kafara ambayo hulenga katika kuwaamsha majini wachafu waliolala katika hayo majalala saba au hayo madampo saba. Lakini pia huchukuliwa kipande cha mti kilichookotwa ndani ya kaburi wakati kaburi linachimbwa. Pia huchukuliwa utumbo wa kuku, huchukuliwa pia maji yaliyotumika kuoshea maiti, huchukuliwa pia uchafu wa mochwari, huchukuliwa pia shahidi la kaburi, na pia huchukuliwa dawa ya Kiarabu ifananayo na lami na yenye kutoa harufu mbaya sana. Pia huchukuliwa uchafu wa chooni pamoja na madawa mengine ya kichawi ambayo kwa leo ninayahifadhi. Vitu vyote hivyo vinapikwa kwa pamoja kwa kutumia dawa ya paka mweusi. Vinakaangwa hadi kuwa majivu, halafu muhusika anaenda kupakwa kichawi usiku, yaani muhusika anachanjwa chale na kisha kupakwa dawa hiyo. Wakati mwingine zoezi la kumpaka mtu nuksi huweza kuendana na zoezi la kumpaka damu mbichi ya mnyama mmojawapo, tena mnyama apendwaye sana na wachawi. Damu hii unuiziwa kwa kutamka mambo yatakayoenda kubatilisha mambo yote mazuri aliyoandikiwa kwenye damu muhusika. Damu ya mnyama huyo huenda kufuta kila kitu kizuri kilichoandikwa kwenye damu ya mtu aliyekusudiwa, na badala yake ile damu mbaya yenye uchafu na nuksi ndiyo ukaa na kuweka tamko jipya juu ya maisha ya mtu aliyekusudiwa. Baada ya hapo, matokeo yake mtu huyo huanza kuandamwa na nuksi, mabalaa na mikosi. Nimekupa mambo mawili matatu, ila ndugu yangu zingatia kwamba ukishakuwa na chale unaweza kuonekana una maradhi mengi ya ajabu ajabu. Unaweza ukaambiwa kwamba una uvimbe tumboni, unaweza ukawa unabusha, matende ya ghafla na kadhalika. Na ili utibiwe upone kabisa, lazima ufute chale za wachawi kwanza, ndipo upatiwe dawa za kutibu ugonjwa ambao unakusumbua. Na nikwambie, tatizo la chale ni ngumu kuliondoa, yaani utakula dawa za kuondoa uchawi wa chale bila mafanikio. Unaweza ukaenda kwa mtaalamu, yaani tabibu, na kuamua kubeba dawa, lakini ajabu, ukiwa njiani dawa inaharibika. Hii yote ni kwa sababu zile chale ni kama vile kitoa habari, yaani kama vile antena, anakuwa anajua hatua zote ambazo unachukua, hivyo inakuwa rahisi kwake yeye kuharibu mipango yako ya kupata tiba. Kumbuka, kuna watu wameweka alama ama wamechanjwa chale ili kwamba wasifanikiwe kabisa, na hizi chale zinawekwa ili mtu asipate kazi, mtu asizae watoto, mtu asifanikiwe. Na nikwambie, zipo baadhi ya chale kwa macho hazionekani, lakini zipo na zinamfuatilia mtu katika maisha yake yote. Na nikwambie, zipo chale za aina nyingi mno, lakini kama utamwamini Mungu wako ambaye ndiye kila kitu, hakika atakuokoa kwenye dhiki ya hiyo mihuri, kwenye dhiki ya hizo chale. Hivyo leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikwambie njia sahihi kabisa na ya uhakika wa kuondoa chale mihuri katika mwili wako. Nenda katika dini yako, muone mchungaji, shehe, padri ama mtu yeyote unayemwamini akuombee, akufanyie kisomo, akufanyie dua. Hakika Mungu anajibu, hakika Mungu anatenda. Wapo manabii, wapo wachungaji, wako mapadri, wako mashehe, maostadhi ambao kupitia huduma zao utakwenda kujinasua na chale za kichawi. Bila shaka umepata mawili matatu. Kwa nini wachawi huwachanja watu chale usiku? Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akutie nguvu na akuponye, akuepushe na husda, chuki, mikosi kutoka kwa wachawi na watu wengine. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, hadi wakati mwingine. Ne. Ne.